Bwana mtazamaji wa Choice Sport TV, nipo na Mwalimu Yanga. Kwema?
Kwa hiyo niambie.
Unafurahi?
Basi Watanzania wote wamefurahi. Wamefurahi kwa jambo moja.
Moja.
La kwanza, mkubwa mwenzetu RS Berkane amechukua kombe. RS Berkane amestruggle tangu 2019 mpaka 2025, amecheza fainali tano. Katika fainali tano amechukua vikombe vitatu na jana alikuwa cha tatu. Unaelewa? Mkubwa mwenzako mwenye project kama wewe akichukua ubingwa, watu wa nyakiti mamu lazima ufurahi. Kwa project ya RS Berkane na project ya Yanga vinafanana. Kama unamuona, yes, kama unamuona mwenzako anachukua kikombe, kwa maana yake as soon as possible na wewe unaenda kuchukua kikombe. Hiyo ndo furaha. Lakini furaha kubwa zaidi tumepata, imepatikana heshima katika nchi hii.
Heshima ipi hiyo?
Heshima kubwa kuwa Yanga ndio klabu pekee katika nchi hii wameweza kushinda fainali ya kombe kubwa la shirikisho barani Afrika.
Hiyo ndio.
Hakuna klabu nyingine yeyote katika ardhi ya Tanzania ambayo imeweza kushinda fainali. Yanga pekee.
Peke yake.
Hiyo ndio tofauti kati ya sisi na wao. Kwa heshima yetu inabaki pale pale kama muasisi na kama baba na mwana mapinduzi wa mpira wa Afrika na Tanzania kwa ujumla kwa kusimamia rekodi hiyo. Yanga anakosa ubingwa kwa aggregate 2-2.
2-2.
Sawa? Wenzetu wanakosa ubingwa baada ya kufungwa bao 3-1. Umeona hiyo tofauti?
Tofauti na uone.
Yaani kanuni inaamua awe bingwa, huyu anafungwa nyumbani na ugenini anafungwa. Nje ndani, kwa sababu jana refari amekataa goli la RS Berkane kama akatoa mpira wavuni. Kwa jana mimi sihesabii kama wametoka sare. Jana nahesabia RS Berkane ameshinda goli 2-1. Ndio kweli. Ndio kweli. 2-1 ameshinda RS Berkane, kule 2-0, maana yake RS Berkane ameshinda ushindi wa bao 4-1.
4-1.
Sasa hiyo fainali, kuna fainali ya upande mmoja tu mtu anashinda mwenyewe tu. Haiwezi kuwa fainali. Ilikuwa ni bonanza tu la shirikisho. Fainali haiwezi kuwa ile upande mmoja.
Kumbe ilikuwa sio finali.
Ya, so ni bonanza. Fainali haiwezi uwanja kama ule watu 12,000. Uwanja mapengo matupu watu hawajajaa. Haiwezi kuwa fainali. Fainali inakuwa kama Benjamin Mkapa watu 60,000 wanakanyagana mpaka mashabiki wa Simba wanavunja mageti ili kwa ajili ya kuenda kuona fainali. Fainali inakuwa ni kama ile Yanga ambayo amecheza kule Usma uwanja 1962. Ule uwanja umejaa watu 65,000. Uwanja saa 8 mchana umejaa. Mechi saa 11. Huyu inaitwa fainali. Fainali inakutana timu ambazo zote zilikuwa kuna kabingwa barani Afrika, wote kwa ni mabingwa. Fainali waweza kukutana nao watu washindi watatu ukasema ni fainali. Ilikuwa ni bonanza, lakini bonanza yenyewe ilikuwa na uzito tofauti. Mmoja alikuwa na uzito wake mkubwa, mwingine uzito wake mdogo. Kwa maana yake RS Berkane alikuwa ni mkubwa, huyu ni mdogo. Yes, na Berkane jana kwa takwimu RS Berkane wako nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Simba wako nafasi ya 6.
Sasa sita tayari.
Yes, nafasi ya 6.
Ilikuwa ya 4.
Ya 4 kwa kuambia nani? Sikiliza, ndio maana nikasema hivi. Ilipaswa mtu yoyote, mashindano ya shirikisho yameisha, mtu yoyote ambaye atathibitisha kama Simba wako nafasi ya 4, wao wanakuja kuchukua milioni 10. Na Simba sasa hivi ndio hela.
Kwa hela hizo.
Simba wako nafasi sasa hivi wako nafasi ya 6. Ya 6 barani Afrika. Walikuwa nafasi ya 7, wameenda nafasi ya 6.
Alikuwa nafasi ya 7, nafasi ya 4 mwalimu.
Nafasi ya 4 ni lini imetajwa nafasi ya 4?
Kafu.
Kafu au kafu ndugu yangu. Masikia narudia tena. Kafu sio wajinga. Kafu wao, ukiwaulize mshabiki yoyote wa Simba, kamuulize Simba ana pointi ngapi katika CAF ranking.
Sio wajinga.
Ukamuulize mshabiki wowote RS Berkane, watakutajia pointi ambazo anazo CAF ranking. Simba wako nafasi ya 6. Na Piramidi wakishinda, Piramidi anaenda nafasi ya 5. Piramidi akishinda fainali anaenda nafasi ya 5. Kwa maana yake matokeo yake ni nini? Baada ya fainali ya jana ametoka nafasi ya 7 akaja nafasi ya 6. Kwa hapo ndo amekiongeza iko kitu kidogo.
Mwalimu alifurahisha.
Mimi nafurahi kwa sababu tuliwaambia,
Mliwapa ujumbe gani?
tuwapa ujumbe mkubwa hivi. Mnapaswa wote viongozi wa Simba, mashabiki, wanachama, mlipaswa kwenda kumpongeza Mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika Engineer Hersi Said kwa uungwana wake akasema mashindano ya shirikisho nafasi ya tatu, nafasi ya nne. Hiyo ilikuwa ni huruma ya Engineer Hersi Said. Wewe umeshika nafasi ya tatu ligi kuu Tanzania bara, ndio maana umeenda shiriki.
Shirikisho.
Kama injinia angekazania kanuni ya miaka yote, mtu anatoka kwenye klabu bingwa anakuja kwenye shirikisho. Hii leo tunazungumza Simba angeishia tu makundi. Ni ukweli wa Mungu.
Inawezekana hiyo.
Kwani miaka mingine hakuenda?
Ienda.
Si alienda shirikisho? Aishia wapi? Si robo finali na kuchoma uwanja? Kwa sababu kwa kuna CAF Champions League na, lakini baada ya huruma ya Engineer Hersi Said kurekebisha hiyo mifumo, leo wamepata bahati wameenda finali. Lakini hawajampongeza mpaka leo kwa kuwasaidia kwenda finali.
Inaona kumbe chambo cha Simba kufika fainali ni kwa sababu ya Engineer Hersi alichangia.
Yes, ndio Engineer Hersi mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika.
Hawajui kumbe.
Wanajua ni kiburi cha kibinadamu na viongozi wao wanajua, walipaswa waende kumpigia magoti na kumshukuru kwa kazi kubwa aliyofanya. Binadamu wameumbwa na kiburi. Kiburi chao ndio kila jambo la pili. Baada ya kiburi chao kilichotokea ni kile pale, kwa sababu injinia alishinda mechi akiwa away. Kwa kuwasaidia vile vile kwenda mashindano ya shirikisho, angewasaidia mbinu na njia za kwenda kushinda mechi fainali away. Ameenda kutia aibu taifa. Kapigwa ugenini na nyumbani. Yani kapigwa bara na pwani. Yani samaki, yani Simba ni kama samaki. Yani ameliwa huku, hajatosha akageuzwa huku, akaliwa tena.
Kabakia mfupa.
Kabaki mfupa tu.
Si mwiba.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Hiyo jambo kubwa, lakini ingekuwa ni fedhea kwa CAF na mpira wetu.
Sawa sawa.
Timu ligi kuu Tanzania bara inakimbia itaka kucheza mechi. Yaani tarehe 8 anaika mpira kwa pani hata kucheza mechi. Afu akawe bingwa shirikisho barani Afrika. Tungewaambia nini CAF?
Kumbe ilikuwa haiwezekani, ishaonekana kama.
Haiwezekani. Ligi kuu unakimbia tu. Ligi kuu unakimbia. Ligi kuu huku ni Rose Muhando umewekwa begani, umewekwa huku, si umewekwa wapi? Unaelewa? Haiwezekani. Haiwezekani. CAF hawezi kukubali huo upuuzi. Lakini jambo kubwa kuliko lote,
Yote kabisa.
viongozi wa Simba watoke hadharani
Wafanyaje?
waombe msamaha mashabiki wa klabu ya Yanga ambao jana mashabiki wa Simba, video ambazo zinaonyesha mashabiki wa Yanga ambao waliamua kwenda kwenye mechi ya CAF. Ile sio mechi yao, ile ni mechi ya CAF. Ndio mechi ya CAF.
Chakapu.
Lojistiki zote alikuwa anahudumia ni CAF. CAF ndo akapeka mechi New Amani. Kwa ni CAF au Simba peka New Amani?
Kapu.
Kwa ni mechi ya CAF. Tumeshuhudia wakina mama mashabiki wa Yanga wanapigwa, wanatolewa uwanjani wakati wamelipia katika mechi ya CAF, na akiwa na watu mashabiki wa Simba. Wanapaswa viongozi wa Simba waje kuomba radhi. Kwanza kuomba radhi klabu ya Yanga, jambo la pili kuomba radhi CAF, na jambo la tatu kuomba radhi wana michezo wote. Sio uungwana.
Sasa
Au unakubaliana iko jambo alichokifanya jana?
mimi sikubali kabisa.
Video uliona hujaziona?
Niziona.
Hiyo la kwanza. Lakini jambo la pili, viongozi wa Simba wanatakiwa waje kuomba radhi. Jana ikopo ni football, sio ngumi, sio masumbu, sio vitasa. Tunashuhudia Kamara na Ngoma wanapigana hadharani mpaka damu zinatoka. Kwa watu ambao wanafuatilia mpira, watu wa michezo, watoto wadogo ambao wanaangalia mpira wanataka kujifunza, hawajifunzi mpira, wanajifunza ngumi ambazo walizileta uwanjani wakati jana kulikuwa ni mechi ya mpira.
Nishangazwa kile kitendo, inakuwaje mpaka wanagombana wawili wale. Ndio mimili ya timu ile.
Unaelewa? Ndio maana tukasema viongozi wa Simba wanapaswa watoke hadharani kuomba msamaha wana michezo, kwa sababu jana kulikuwa ni football na sio ngumi, sio vitasa.
Sawa sawa.
Hilo jambo unaonaje?
Hilo lipo sawa hilo.
Kwa wanapaswa kuja kuomba hilo, kuomba msamaha.
Samaha.
Tumefedheheka sana. Na jambo kubwa kuliko lote ambalo sisi watu wa michezo, Simba tangu ameumbwa kwenye tumbo la mama yao,
Poleni. Tangu ameumbwa. Sawa sawa.
mtu yoyote mwenye title ya kuwa rais, Simba hajawahi kushinda mechi.
Kaje mwalimu hiyo?
Unanielewa?
Je, kuona mimi?
Mzee Luksa, Mungu amlaze mahali pema peponi, Mzee Mwinyi mwaka 93 anaenda shamba la bibi, Simba anapewa bao bibila na Bolzozo, akaita Simba kichwa cha mwenda wazimu. Fainali kaja ndugu yangu mzee wangu Pombe Joseph Sukuma Magufuli, rais wa serikali ya muungano wa Tanzania, si ndio? Benjamin Mkapa, Bernard Morrison, Paulo Chetu Chetu, mgeni rasmi akiwa rais. Wanakabidhiwa kombe na Kagera Sugar. Simba anatobolewa mgeni rasmi akiwa rais Mzee Magufuli, akiwa rais jemedali namba 1 wa nchi hii Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi, akiwa kwenye ngao ya jamii. Yanga anashinda goli 2-1 mbele ya Simba. Chuma mbili anafunga Fiston Mayele.
Simba hajatoboa.
Akiwa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa mapinduzi ya Zanzibar, kawapa kiwanja na akasema nitawapa dola 100,000 mkishinda tu.
Jana hiyo.
Jana Simba wanafungwa goli 2-1, refari goli moja anaweka mfukoni.
Kilichotokea hicho.
Kwa hawa kiongozi mkubwa akiitwa rais hajawahi kutoboa.
Hiyo taswira gani inaonyesha?
Taswira kuwa tafsiri yake hii timu sio ya nchi hii, sio ya wazalendo. Kwa nini Yanga mgeni rasmi akiwa rais anashinda? Kwa sababu rais ni mwananchi na hii ni timu ya wananchi, ndio maana inapata kibali kikubwa kuanzia juu ya muumba dunia na ardhi mpaka chini. Timu yao haina kibali mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio maana inatokea haya mambo makubwa mbele ya mgeni rasmi akiwa rais. Ni fedheha kubwa kwa nchi yetu, imetia doa nchi yetu, lakini kikubwa wametufedhehesha kama nchi. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo lingine tuliwaona jana,
Jana hiyo hiyo.
na hii tunataka tuanze katika ngazi ya ndani, ZFA ya Zanzibar, TFF, kabla wenye mamlaka yao CAF hawajaja na lungu kubwa zito. Tuliwaona kuna watu wameenda vyumba.